Sasa Sheikh Saidi Juma Kinyogoli, bila kupoteza muda bwana, naomba uje wasalimie Waislamu, lakini kile kisa cha ule punda wako, yule jamaa alileta nini mpaka na wewe ukadai punda arudishwe punda, ili kuwaje? Maana mimi kilinivutia sana. Karibu sana jamani, huyu sio Mchaga, huyu Mzaramu eh?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ngoja.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd.
Endelea.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana katika siku ya leo hapa msikitini baada ya masiku mengi sana. Alhamdulillah, na tumefurahi kwa hutuba nzuri tamu, lakini pia nasaha za Alhabibu Muadham Sheikh Muhammad bin Nasr bin Bachu, kama alivyosema mwenyewe amerithi kubwabwaja, lakini sio kubwabwaja, ni maarifa, maarifa makubwa sana katika mashekhe vijana ambao na mimi binafsi nawafuatilia sana katika masiku ya hivi karibuni. Mimi ni mmoja wapo katika watu wanaofuatilia sana Sheikh Muhammad, kwa hivyo ni shabiki yako mkubwa, na Mwenyezi Mungu inshallah aendelee kunifunza kupitia darsa zako. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, nimepewa nafasi ya kusalimia, lakini salamu niende katika kutafuta radhi za kaka Masawe hapa, nieleze mukhtasar tu katika dibeti iliyopita na mkasa huu wa punda. Unajua Mwenyezi Mungu katika Qur'an ndiye anayesema kufanya mijadala na wasiokuwa Waislamu ni mashindano, kama kuna baadhi ya watu hawafahamu. Mungu ndiye aliyesema ushindane nao kwa Qur'ani hii, mashindano makubwa. Kwa hivyo kuzungumza na asiyekuwa Muislamu, hasa mjadala wa kidini, yale ni mashindano. Na panapokuwa na mashindano, kwa sababu Uislamu ndiyo haki, basi lazima haki iwe ni yenye kushinda. Sasa hilo jambo linakuwa wazi. Maeneo mengine katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izatil hasan, waite watu katika njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha yaliyokuwa mema. Sasa hikma ni kuweka jambo mahala pake. Wenzetu walichagua mada kati ya Muhammad na Yesu, nani anayestahili kufuatwa? Walipokuja kuzungumza, wakawa wanalazimisha kutafuta ushindi katika zile hoja kwa kuacha maneno ambayo yataleta athari mbaya kwa wale wanaotufuatilia. Hawakwenda katika elimu, walichagua maneno ambayo yataacha athari mbaya kwa wale wanaotufuatilia katika kumchafua na kumdhalilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano, anatoa dalili, Mtume kapigana vita akachukua ngawira. Sasa ngawira katika vita imefafanuliwa, yeye anakwambia huyu Muhammad mwizi, kwa hatuwezi kumfuata Muhammad kwa sababu alikuwa mwizi. Kwa hiyo hili neno mwizi amelichomeka pale kwa ajili ya kumchafua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hikma ya hapa, kabla hujatoa elimu, lazima kwanza usawazishe hizi pointi tatu, lazima ubalance kwanza. Na ndio maana sisi hatuna nafasi ya kumtukana nabii yoyote, lakini kwa ajili ya kuwaachia jambo na wao wakashughulike nao, kabla hatujatoa elimu, tunawaambia kama ungekuwa mwadilifu, kabla hujasema Muhammad mwizi aliyechukua ngawira kutoka katika vita, ungeanza kumkataa huyu, huyu ndio mwizi wa kwanza, kama ungekuwa mwadilifu. Inapigwa aya katika Injili ya Yohana, Yesu anawaambia wanafunzi wake, nendeni mtamkuta mtu anapunda, mwambieni mwalimu anamuazima punda wako, baadaye atamrudisha. Wanafunzi wakaenda wakamchukua punda wakamleta kwa Yesu, lakini mpaka mwaka 2021 bado Yesu hajamrudisha. Ndio tunasema mwizi wa kwanza huyu kabla ya Muhammad. Kaiba punda na mpaka leo bado hajamrudisha punda kwa wenyewe. Sasa hii imesaidia mtaani kote, maneno yao yale, si Muhammad kamkunjia uso kipofu, amekosa nafasi. Watu kwenye mitandao wanamdai punda, punda yuko wapi? Punda arudishwe, punda arudishwe. Wakati watu wanadai punda, sisi sasa tunapata nafasi ya kutoa elimu sasa kwamba Muhammad ni mtu wa namna gani, alikuwaje, kwa nini tumfuate, kwa nini tusimfuate Yesu? Na ndicho kilichokuwa kimefanyika pale. Akatoa aya, Muhammad anaambiwa na Allah, vipi unaharamisha aliyohalalisha Mwenyezi Mungu? Akasema kwamba huyu Muhammad muongo, kasema vitu haram wakati Mungu amesema halali. Kwa Muhammad ni muongo, kaongopa Muhammad. Anasema Muhammad muongo, Lengo lake ni kumchafua mtume. Hikma ya hapa ni kumsafisha mtume, lakini namna ya kumsafisha lazima umpe jambo itakalomkosesha usingizi yule asiyekuwa Muislamu. Ndio inapigwa aya katika Biblia. Yesu anasema mtanitafuta wala hamtaniona. Alafu tunaondoka, Wakristo wanaamini alikufa msalabani. Alipofika msalabani, Yesu anasema katika sura ya Injili ya Yohana kwamba naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia, hakuniacha peke yangu hata saa moja. Yaani Yesu anawatangazia watu kwamba Mungu yuko na yeye maisha yake yote, hajawahi kuachwa. Alafu mnaondoka mnakuja pale msalabani. Alipofika msalabani alisemaje? Eloi, Eloi lama sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Anasema huyu muongo huyu. Aliposema hakuniacha aliongopa, na alipofika msalabani anapiga kelele, mbona unaniacha? Sasa yule aliyesema hakumuacha nani na huyu aliyemuacha hapa leo nani? Wakristo vichwa vinachemka, wanapata kazi ya kufanya, nyinyi mnapata nafasi ya kufundisha. Tena yako mengi haya, mengine hata hatukuyasema katika muhadhara. Wakristo wanaamini Yesu alikuwa msalabani. Bwana Masawe alipokuwa pale msalabani, Yesu alimwambia mnyang'anyi mmoja, yule mnyang'anyi ambaye alisema maneno mazuri aliyesulubiwa naye, akamwambia saa hii utakuwa na mimi peponi. Mnyang'anyi kakaa anasubiria baada ya kushuka pale msalabani waende peponi na nani? Na Yesu. Yesu kamwacha kwenye mataa, watoto wa mjini wasema akamchomesha mahindi, kenda kakaa kaburini siku tatu, baada hapo karudi duniani, kaondoka kaenda mbinguni. Mnyang'anyi yupo kule mpaka leo anamsubiria Yesu waende wote peponi. Kamdanganya. Kwa hizi ndio hoja ambazo watu kama wale wasioelewa unaanza nazo, baadaye mkija mnakaa sawa, sasa mnapata nafasi ya kufundisha watu wapate kuchemsha vichwa vyao. Wanapotaka kumtukana mtume wanaweza wakatukana mazito. Akaja akasema Muhammad kamkunjia uso kipofu, ile Abasa ile. Kamkunjia uso kipofu. Kaambia kama unamchukia Muhammad kumkunjia uso kipofu, basi wewe ulitakiwa uichukie Biblia kwanza. Ikagongwa Lawi 21:16, Biblia ikaanza kuorodhesha vilema. Mtu yoyote mwenye kilema marufuku kwenda kanisani, aliye na kibiongo asiende kanisani, aliye na kibeti asiende kanisani. Ashakumsi matusi, Biblia mpaka ikaandika au aliyevunjika mapumbu. Live kabisa imeandika hiyo, asiingie kanisani. Inapigwa kama hiyo. Sasa wakati wanahangaika huku, nyinyi mnapata nafasi ya kumtakasa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo alhamdulillah, debate ile imekwenda na ndugu zetu ambao wanafuatilia tunashukuru sana, wanatuunga mkono na sisi ndio harakati zetu hizi za kidawa. Hata Mwenyezi Mungu akitia taufiki insha Allah, tunahitaji na dua pia, kwa sababu Allah akijalia kesho tunaingia katika ardhi ya Tabora, lakini ni katika kwenda kumtangaza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimpe Ustadhi Shafi naye apate kutukamilishia kwa salam, muda nao umekwenda sana, alafu baada ya hapo inshallah tupate dua ya pamoja. Ustadhi Shafi tafadhali, karibu. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hata sielewi. Ali ndo kaniambia hivyo mwenyekiti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mimi naona nimeshikishwa penati hapa, nimepewa nafasi ya kusema, ya kusalimia tu dakika 6-7. Alhamdulillah, hawa mi ni walimu wangu hawa. Wakati wanafanya dawa mi sijui chochote, nilikuwa nasikiliza wanasema nini. Sheikh Saidi Juma Kinyogoli, mwalimu katika walimu, anapofundisha jambo huwa kitu unajifunza nyuma. Sisi katika kazi zetu likitokea shipa lile gumu lile, tunasema swali gumu, huwa tunamwambia mwalimu katuonyeshe njia kwanza. Kwa hiyo akienda akilipasua, wengine ndo tunapata njia. Na kuna maswali magumu yanaulizwa kiasi ambacho kichwa hakifanyi kazi. Unajua kuna mahala unaulizwa swali mpaka unakaa kimya kwamba ili swali mimi nitajibu vipi, njia gani nitapata. Lakini ukimwambia Saidi, tubomolee njia, wakati anabomoa njia, nyinyi nyuma mnajifunza kitu. Sio maswali haya ya kijinga kijinga. Kuna mtu aliwahi kuniuliza swali mimi la kibwege sana swali lake. Akasema, Sheikh Shafi, nataka aya katika Qur'ani wapi Muhammad katairiwa. Nikamwambia kwa bahati mbaya Qur'ani haina picha. Wewe unataka nikuonyeshe wapi katairiwa? Qur'ani haina picha. Nitapata wapi mimi kukuonyesha wakati Qur'ani haina picha?
Kwa hiyo namna vile anavyokuja kama alivyosema Said, na wewe ndio unatakiwa upige kwanza. Mimi nilimwambia Said, mimi bahati nzuri sikuwepo, nilikuwa Ujiji huko, nikaikuta ile debate naitazama, Mkristo anauliza, anasema Muhammad kamkunjia sura kipofu. Nikasema Said, ningekuwepo mimi Mkristo angepata tabu sana. Wewe unashangaa Muhammad kumkunjia sura kipofu, kamkazia macho kipofu. Kwanza kipofu haoni maskini, hajui kinachoendelea. Muhammad kakaza sura, kuna kidume huyo. Ukisoma Marko 3:5, Yesu anaenda kuulizwa swali pale pale, Yesu akakaza macho pande zote kwa hasira. Unashangaa kumkunjia kipofu haoni? Yesu grupu la watu kalikazia macho tena kwa hasira. Kwa hiyo anachofanya Muhammad lazima manabii wengine watakuwa wamefanya kwa vyovyote. Na ndio maana mimi kihubiri na Wakristo, mimi swali langu moja, kwani wewe kwenye Uislamu unaona kitu gani kibaya alichokifanya Muhammad ambacho manabii wengine hawakufanya? Kipi? Hakuna hata kimoja kwenye Uislamu. Waliofanya manabii wote Muhammad naye kafanya kama walivyofanya manabii wengine. Nimezungumzia mada Yesu mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu. Muhammad anakataa Yesu sio mwana wa Mungu. Sasa swali mbona dogo? Yesu mwana wa Mungu, si mnadai Yesu mwana wa Mungu? Sawa, si tatizo letu liko hapa. 20:17 Yohana. Yesu anamwambia Mariamu, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu. Kama Yesu baba yake Mungu, Yesu huyo anatuambia na sisi Mungu ni nani? Baba yetu. Kwa hiyo na sisi Mungu anatuita sisi wanawe. Tatizo liko wapi? Nyinyi tatizo mbona mnamfanya Yesu peke yake? Hilo ndo tatizo tu. Yesu ukisoma katika Mathayo anasema msimwite mtu yoyote duniani baba. Baba yenu Mungu yuko wapi? Mbinguni. Bwana yule Farsi unajua katusaidia sana yule. Ukisoma sura ya pili ya 116, Farsi katika ufafanuzi wake pale anasema uwana wa Mungu unaokusudiwa hapo ni wa mapenzi, wa malezi. Basi kama leo kuna wana Yanga, kwani wamezaliwa na Yanga? Kuna wana Simba wamezaliwa na Simba, kuna wana CCM wamezaliwa na CCM. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Bas, sio wa kutuzaa. Na ndio maana ukisoma Qur'ani, Mungu anapokataa uwana anatumia neno ibnu. Sehemu zote Mungu anapokataa ibnu, wenzetu walifika mahala wakasema kama vile Yesu ni mtoto wa Mungu, kwa maana ibnullah kabisa. Lam yalid walam yakul lahu kufuwan ahad. Ndio Mungu kamaliza. Waislamu tambeni sana, mna dini sana. Mna dini. Lau kama Ukristo ungekuwa dini ya kweli, mimi ningekuwa mtu wa kwanza kuwa Mkristo, nyote nyinyi msingewahi kuswali kwa wiki mara moja. Naendaje motoni mimi? Leo Waislamu kutwa mara tano, unaenda kuishi Mbeya, mji ambao una baridi hatari. Asubuhi mtu anaacha kitanda, anapiga dhana, unatakiwa uache kitanda uende ukaswali. We mwenzetu mara moja tu kwa wiki, hutawadhi, mavazi yako unavaa unavyoweza, unaingia na buti lako katika nyumba ya ibada, unakaa kwenye mabenchi, unakunywa, unakula, inafika mahala unaburudika na nyimbo. Lakini tunatakiwa tuwaambie, kwa sababu huenda wapo katika Wakristo wanajua ni kheri ile. Unajua wapo katika Wakristo wanajua ile ndio dini ya kweli, wanatuona sisi tumepotea sana. Kwa hiyo sisi tunahitajika tuwalinganie kwa hali yoyote, tuwajulishe. Kwa nini Waislamu? Mimi naogopa sana siku ya Kiyama inakuwa siku nzito sana. Kuna watu watakuwa wanatumbukizwa katika shimo la moto wa Jahannam, kisha maswali yanakuja, alam yaatikum nadhir, je, waonyaji hawakukufikieni? Lakini wanatakiwa watoe jawabu, qalu bala kad jaana, ujumbe ulifika, lakini fakadhabna, si tulifanyaje? Tulipinga. Wakulna, na tukasema, ma nazala Allahu min shay'in, Mungu hajateremsha chochote.
Kwa hiyo swala la kulinganiana tuende nalo na mtuvumilie mabwana, hata kama mtupendi sisi hii kazi, kwani tunaoifanya mbaya, basi ipendeni hii kazi. Hata kama sisi tuna madhaifu, hii kazi ipendeni. Ndugu yangu Sheikh Muhammad, mimi nampenda sana, nampenda sana na nampenda kwa sababu anarekebisha tabia. Penda sana. Alinichapa sehemu moja, lakini hajanichapa kwa ubaya. Kanichapa alafu kanisifia nilichofanya, ila najua kwa nini kanichapa. Kwa sababu na mimi kuna hekima fulani nilitumia kumrekebisha mtu mkubwa, lakini yule bwana akaniambia, mimi najua ulichotumia, lakini ngoja nikuchape kidogo. Unajua nilipotazama nikacheka, kada jamaa na hekima sana huyu. Akatuweka sawa, basi mjadala ukaenda ukamalizika. Shehe, mimi nakupenda sana Sheikh Muhammad. Nilikuwa nacheka sana, na nilikuwa nacheka kwa sababu unajua mimi nilichokifanya nini. Unajua kabisa huyu Shafi kafanya hivi kwa sababu hii hapa hii, lakini ngoja kwanza naye nimchape kidogo. Basi nika alhamdulillah, ulitupa elimu kubwa kwa mkubwa. Mungu akulinde inshallah, akulinde na husda. Vijana nyinyi vijana, ukiwa shehe kijana, mitihani inakuwa mingi sana, mingi sana, mitihani inakuwa mingi, na msitunani kwa kile tunachokosea. Mkituona tunakosea mturekebishe ili tuende vizuri. Ndio kawaida ya mwanadamu, huwa anasahau, na kila mwanadamu huwa anafanya nini? Anafanya makosa, na taratibu zipo za kuambiana ili tuende sawa, tuseme inshallah. Kwa hiyo ndugu zangu, kesho ndugu zangu hawa wataelekea Tabora. Mimi nipo kidogo, sababu mimi nimerudi juzi zaidi na siku tatu tu hapa. Nilikuwa vijijini huko huko, unapanda baskeli ama pikipiki kwenda kutangaza dini huko. Hakuna V8 huko, wala hakuna gari lolote huko Uvinza, alafu unaenda sijui Mlia Bibi, sijui unaenda wapi. Yani huko inafika mahala mashehe hawaendi. Wewe ukifika pale Tabora mjini, wakisikia Shafi au mtu fulani kwa Tabora mjini, wanatoa baskeli yao ama pikipiki yao. Mabwana, usiishie hapo, na kijijini kule twende. Sasa nenda huko kijijini ukaone dini. Shehe, tufanyie dua. Kuna sehemu naenda namfanyia mtu dua, namwambia kashike udhu, ananiuliza umeweka wapi shehe? Wallahi hawajui shehe dini kabisa, hawajui shekhe. Mtu anakuuliza udhu umeuweka wapi? Sasa tunadhima mbele ya Mwenyezi Mungu kufikisha ujumbe vijijini kabisa. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwa pamoja dini ya Mungu ifike, tuseme inshallah. Kwa hiyo baada ya hapo, ndugu zangu, naomba tufanye dua. Baada ya dua inshallah, ipo siku nyingine Mungu akipenda tutakuja tutazungumza kwa mapana, tusemeni inshallah. Ila wale ambao wanahitaji kutia magari mafuta basi wanaruhusiwa watilie, tutilie mafuta ya magari tuondoke. Unajua dunia hii ukiifuatilia sana, kama alivyosema kakangu, ni hamna kitu jue. Mimi nikupe mfano wa mwisho. Tumeswali hapa Ijumaa, umepaki V8 pale nje, V8 umelipaki. Tumemaliza kuswali, unapanda V8 unaondoka. Alasiri ukatubadilishia ukaja na Crown namba D nyeusi kama ya watu wasiojulikana vile, ukaipaki nje pale. Magharibi ukatubadilishia ukaja na Alphard ukaipaki nje pale. Swala ya Isha ukaja na Noah ukapaki nje pale. Tumemaliza kuswali, umechukua familia unakwenda Mnazi Mmoja posta kula mishikaki. Yani nini unaongezeka? Waislamu, kuna kitu unaongezeka? Waislamu, kuna kitu unaongezeka? Umepanda gari V8 lako unaenda Tanga, na mimi napanda Simba mtoto naenda Tanga. Kufika ni kule kule. Wewe Tanga utafika na mimi nitafika. Sawa sawa, ukila biliani na nyama ya ngamia na mimi nikala ugali na mlenda na tembele, kushiba ni kule kule. Labda utanishinda mboli tu. Ukienda itatoka harufu nzuri nini, mimi ndo itatoka harufu ya bamia. Sasa ukiyajua hayo, wamal hayatu dunia illa, dunia si chochote, ni udanganyifu tu. Ipo siku tutaondoka maisha haya na tutaenda kuanza maisha mapya, tuseme inshallah. Kwa hiyo baada ya dua, wenye kuhitaji kuweka mafuta ya mashehe magari, basi tutawahitaji, tusemeni inshallah. Yuko na Billahi Masawe hapa, katibu wangu Mchaga huyo aliacha biashara kwa ajili ya dini. Ushamwona Mchaga anaacha biashara kwa ajili ya dini?
Kuna mtu mmoja alinidanganya Mchaga yuko hospitali anafanyiwa operation, yule dokta ukadondoka mkasi. Aliinuka mbona? I said dokta, kama hela ni ya kwangu hiyo. Billahi nyinyi mna hatari nyie. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa min adhabil qabr wa min ahwali yawm al qiyam. Ya Rabbi a'izz al islam fi kulli makan wa adilla shirka fi kulli makan wa nakis a'daka wa adaa ad-din. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Tunamalizia.